No, ya hii rasta yangu mimi ni Carnival. Nilivyoisuka nimeisuka knotless, lakini imekuwa na mawimbi chini. Rasta nilotumia ni Carnival kutoka Darling Tanzania. Hii rasta by nature tu yenyewe ina mawimbi. Kwa wale ambao mara nyingi huwa mnahitaji nywele ambayo itakuwa ina mawimbi chini, tutasuka knotless kama hivi ambavyo unaona nimeanza kibutu changu. Nitaenda kuongezea rasta hii hapa mara ya kwanza. Nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili nitakwenda tena kuongeza rasta nyingine. Natumia ile ile rasta ambayo ina mawimbi. Kwa hiyo utaishika vizuri, lakini kwa kushauri usipake jeli yoyote, kwa sababu unatakiwa usuke vibutu vingi, na jeli kama utapaka inabidi upake gel ikauke ndo usuke. Lakini ukisuka hivi hivi bila gel inakuwa ni rahisi, kwa sababu inakuwa nywele yako haitelezi. Sawa? Kila nikiongeza rasta nitasuka mara ya kwanza, mara pili nitaiacha, mara ya kwanza, mara pili nita hivyo, ndo nitakuwa nafanya hivyo. Ni kama ambavyo huwa tunasuka knotless kawaida, lakini tofauti labda kama natumia rasta ya Glamour Zanzi, Sensation au rasta ya Superstar kawaida. Tofauti ya hapa ni hii rasta yangu by nature tu tayari ina mawimbi. Sawa sawa. Naomba nikukumbushe, mimi jina langu ni Farida Othman, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel yangu upate kujifunza zaidi. Kwa wale ambao tayari mmekwisha kusubscribe hii channel, mmelike na kucomment kwenye posti yoyote ambayo tayari nimekwisha kupost au hata kwenye posti hii hapa. Ukisha subscribe washa hiyo alama ya kengele, like, comment, njoo WhatsApp. Namba yangu mimi ni hii ambayo unaona kwenye screen. Nitakuunga kwenye group la online bure kabisa, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. So wakati naendelea kuisuka hii nywele yangu, sitosuka mpaka mwishoni. Kumbuka tunataka tukija kubana upande wa chini kubakie na mawimbi. Kwa hiyo nitachomoa nywele kidogo hivi, alafu nitaenda kuisokota hivi, nitaifunga yani. Sokota mara mbili mara tatu, ya nne una uwezo wa kuifunga. Una swali na chochote niandikie kwenye comment, nitaenda kukuelekeza vizuri kabisa. Sawa sawa. Ya, lakini mbali na hapo kuna wale ambao mnahitaji mafunzo ya live, tunawakaribisha sana. Sisi chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Tunapokea mwanafunzi ambaye hujui kabisa kusuka, hujawahi kusuka, huna idea ya kusuka, lakini tu unahitaji kuingia katika fani hii ya urembo, tunakukaribisha sana. Tutakufundisha hatua kwa hatua. Sawa sawa. Haya, kwa wale ambao tunaanza tena knotless, twende tukaigawanye mara tatu hivi. Alafu ya kulia nitaileta, nitaishika kushoto, ya kushoto nitairudisha, nitaishika kulia. Then the process itakuwa ni hivyo hivyo. Hakuna ugumu wowote. Chukua nywele yako ya Carnival, nenda kaipachike, suka mara ya kwanza, mara ya pili, nenda kaongeze rasta nyingine. Twende tena mara ya kwanza, twende mara ya kwanza hivi, ya kwanza, ya pili. Tutaongeza tena. Tutaongeza rasta hivi, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Umeona navyoongeza rasta hapo katikati naibana vizuri. Okay, kwa wewe ambao unatokea mkoani, hosteli zipo, tutakupokea. Hosteli zetu ni 100,000 kwa mwezi. Kila mwezi utalipia shilingi 100,000. Lakini pia kwa wewe ambao upo Dar es Salaam una uwezo wa kuingia katika madarasa yetu asubuhi, jioni ukaenda nyumbani. Una uwezo wa kwenda na kurudi, yani inawezekana. Sawa sawa. Na mbali na hapo kuna wale ambao mmemaliza form 4, mmemaliza darasa la 7, mmemaliza chuo, upo nyumbani huna ujuzi wowote. Njoo darasani jipatie ujuzi. Ukiwa na ujuzi, ukiwa na fani ni tofauti na mtu ambaye hana chochote. Sawa sawa. Wakati unasubiri ajira, endelea kusuka mtaani, endelea kufanya makeup mtaani. Sawa sawa, endelea kuhudumia wateja wako. Umeajiriwa. Kuna watu wengine mmeajiriwa kazini, mnatoka labda saa 7. Ile saa 7 mpaka saa 12 au mpaka saa 2 usiku unafanya nini? Unalala tu? Hapana. Make sure kwamba unatumia muda wako vizuri. Kuna wale ambao wazazi mna watoto wamemaliza form 4, wapo nyumbani. Waleteni wadogo zetu waweze kutumia fursa hii ya urembo, na watu wengi sana wamenufaika na mafundisho yetu. Kuna wale ambao wamemaliza form 6, mnataka kwenda international, mnataka kwenda kusoma nje. Usiondoke kama huna ujuzi huu. Kusuka ni very expensive. Kusuka gharama yake ni kubwa mno. Kwa hiyo njoo darasani, njoo jifunze, alafu nenda kasome. Sawa sawa? Yeah, utakuja unishukuru, utaifurahia Ulaya.
Utafurahia nchi yoyote ambayo utakayoenda kama utakuwa una fani hasa ya ususi. Lakini kama ukienda hivi hivi kichwa kichwa, basi utakuja utayakumbuka maneno yangu. Haya, wale ambao mtasuka hii nywele ya Carnival, nitaomba ambao tayari mtakuwa kwenye group, basi nitaomba feedback ya picha, utanitumia picha nitakurekebisha. Lakini make sure kwamba picha unayonitumia iwe na bango ambalo nimekuonyesha, iwe ni rasta ya Carnival ambayo mimi nimekuonyesha. Tofauti na hapo hapana. Sawa sawa, chochote ninachokifanya basi hakikisha kile kile ninachokifanya ndio unaniletea feedback. Sio naenda nachukua rasta nyingine unanitumia, hapana. Sitokuwa na nini? Sitokuwa na comment hiyo. Okay? Sawa. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kupata matokeo ambayo nahitaji mimi au same same kama ambayo nimeyapata mimi, lazima ufanye kile ambacho nimekifanya mimi. So nitaendelea kuisuka nywele yangu, nitaongeza rasta yangu mara ya kwanza, mara pili, nitasuka mara ya kwanza, mara pili, hivyo. Kwa nitasuka mara ya kwanza, mara pili, nitakwenda kuongeza rasta. Una uwezo wa kusuka nywele ndogo ndogo zaidi ya hii ambayo tayari nimekwisha kuisuka. Sasa, yeah. Okay. Make sure kwamba unaishika nywele vizuri. Ishike nywele vizuri kiasi ambacho isiwe na nini, isiwe na nini? Manundu manundu. Nywele zingine zisiwe zingine imeachilia, hapana. Ishike nywele yako vizuri. Sehemu unayofungia hakikisha ni sehemu ambayo ni moja. Yaani isije kaa nyingine nywele umeifungia juu, nyingine umeifungia chini. Ikiwa iko vice versa, hata tukija kubana kichwani, ndio ile unakuta kuna nywele nyingine ipo sawa sawa, nywele nyingine haipo sawa sawa. Umeelewa? Kwa endelea kusuka, alafu twende tukaifunge. Kuna mwingine nilifundisha nywele ambayo ni ya kufunga, akaniambia mimi nilishasuka lakini sijafunga. Usipofunga nywele haitodumu muda mrefu. Sawa, kwa bora ufunge kama hivi. Unahisi haujakaza vizuri, zungusha mara mbili, mara nyingi zaidi, zungusha hata hiyo inayobakia ukishafunga izungushe tena, ili kuepusha zile umeshaifunga nywele alafu baadaye inakuja inafunguka. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu wateja wanapokuja wanalipia pesa. Nadhani ukiwa unatoa hela yako unatarajia kitu ambacho ni kizuri, si ndio hivyo? Kwa hiyo ili kumpa mteja kitu kizuri, jitahidi kwamba unamhudumia vizuri. Kama ni nywele unaisuka vizuri, yani suka ile ile inavyopaswa. Yani usisuke tu kwa sababu tu kashatoa hela unamsuka mteja kama ame nini, hajakupa chochote kitu. Kwa hiyo ifanye kazi yako vizuri zaidi. Hata kama mteja amekuja hajafika bei, mathalan umeshakubaliana naye, jitahidi kufanya kile kitu ambacho ni kizuri, mteja aondoke akiwa ameridhika. Sawa sawa, umeelewa? Yeah, kwa ni hivyo. Mimi nitaenda kumalizia hapa. Nataka nikishamalizia hichi kibutu cha mwishoni twende tukaibane hii nywele. Kwa nini ninaenda kuibana? Nataka niibane nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo nywele yetu inatakiwa kukaa. Una uwezo wa kingine, una uwezo wa kusuka nywele hii ikawa kubwa zaidi, vibutu vikubwa vikubwa, vibutu vidogo vidogo, vyote vinawezekana. Mimi nimesuka size ambayo ni ya kati tu. Kwa hiyo kama utakuwa una swali na chochote niandikie kwenye comment hapo chini. Kwa wale ambao mtakuwa mmesubscribe na kulike na kucomment katika video yangu hii, njoo WhatsApp na screenshot nitakuadd katika magrupu yetu ya online. Kwa kula umeshajifunza hivi YouTube, una feedback na yoyote utatuma, tutakurekebisha, sababu kule kuna watu wengine ambao tayari wameshajua, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kurekebisha. Lakini unakutana na watu ambao ni tunafanya kitu kimoja, kwa hiyo yeah, inakuwa iko sawa. Kwa baada ya hapo nadhani wote tunafahamu kubana kidoti. Nywele zote hizi tutazichukua alafu tutakwenda kuzibana kama yani katikati hapa. Tukizibana final touch yake itakuwa na muonekano kama huu ambao unauona. Umeona ilivyokaa hivi? Yeah. Mteja anakuwa anapendeza na kuwa comfortable. Kwa wale ambao ni wateja, karibuni, tunasuka nywele aina zote. Kwa wale ambao ni wanafunzi, tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, ada yetu kuanzia 300,000 mpaka 600,000. Mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Mimi jina langu ni Farida Othman. Sawa sawa, eh? Endelea kujifunza nasi unufaike zaidi. Bye bye.